Wimana iloza ilokusanga hehe ilokusanga he. Uwo munsi wizamba ilovuga ilokusanga hehe ilokusanga he. Uwo munsi wimana iloza ilokusanga hehe ilokusanga he. Uwo munsi wizamba ilovuga ilokusanga hehe ilokusanga he. Ukaba ugiye kwiba alokusangiyo, ukaba ugiye kuhoga alokusangiyo, ukaba ugiye kusambana alokusangiyo, ukaba ugiye kulaguza alokusangiyo, ukaba ugiye kwiba alokusangiyo, ukaba ugiye kuhoga alokusangiyo, ukaba ugiye kusambana alokusangiyo, ukaba ugiye kulaguza alokusangiyo. Nimwitegule, nimwitegule, imisila heze, nimwitegule, emwene data, emwabakowa, imisila heze, nimwitegule, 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 imisila heze, nimwitegule, emwene data, emwabakowa, imisila heze, nimwitegule. Ukaba ugiye kwiba alokusangiyo, ukaba ugiye kuhoga alokusangiyo, ukaba ugiye kusambana alokusangiyo, ukaba ugiye kulaguza alokusangiyo, ukaba ugiye kwiba alokusangiyo, ukaba ugiye kuhoga alokusangiyo, ukaba ugiye kusambana alokusangiyo, ukaba ugiye kulaguza alokusangiyo. Iyo saba namuko ivuze ibyaha ntibalotegeza abera bimana nibo baloitegeza abafise kwemu nibo baloitegeza. Iyo saba namuko ivuze ibyaha ntibalotegeza abera bimana nibo baloitegeza abafise kwemu nibo baloitegeza. Ukaba ugiye kwiba alokusangiyo, ukaba ugiye kuhoga alokusangiyo, ukaba ugiye kusambana alokusangiyo, ukaba ugiye kulaguza alokusangiyo, ukaba ugiye kwiba alokusangiyo, ukaba ugiye kuhoga alokusangiyo, ukaba ugiye kusambana alokusangiyo, ukaba ugiye kulaguza alokusangiyo.
Cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 17. Unayeandika andika kichwa cha ujumbe, jiponye nafsi yako. Tunasoma habari za mtu mmoja anaitwa Lutu. Wakati Lutu anaambiwa na malaika maneno haya, maana yake ni kwamba Sodoma na Gomora kuna mambo ambayo yalikuwa yametendeka, uasi ulikuwa umekwisha kuongezeka. Kwa hiyo Mungu anafanya jambo la ukombozi juu ya maisha ya mtu mmoja anaitwa Lutu pamoja na familia yake. Na Mungu wakati anatuma malaika wake, maana yake ni kwamba malaika walipita njiani wakakutana na ndugu yake na Lutu. Na lakini hawakuonekana watu wengi ambao wangeweza kupata msamaha kwa ajili ya dhambi zilizokuwa zimetendeka katika nchi ya Sodoma na Gomora. Sasa Mungu baada ya kutuma ujumbe wa malaika kwa Lutu kwa ajili ya kuwatoa katika nchi ya Sodoma na Gomora, maana Mungu alikuwa amekusudia kuwaangamiza au kuangamiza nchi ile. Sasa baada ya kufika malaika wale pale, wanaanza kumweleza makusudio ambayo yamewapeleka. Na baada ya kufikisha makusudio pale, sikiza nikwambie, kwa sababu Sodoma na Gomora tayari ilikuwa imeisha haribika. Biblia inaeleza kwa habari ya usiku ule kwamba kulikuwa na vitu vingi vilivyofanyika. Watu wale kwa sababu walikuwa wameshafanya uzinzi wa kila aina, walikuwa wakiona mgeni wa aina yoyote anayefika kwenye mji ule, na wao pia walikuwa wanataka watembee naye. Kwa hiyo walipoona wageni wakatamani pia kwenda kwao. Lakini baada ya kufika pale, Lutu alijitahidi sana kuweza kuwazuia, lakini bado haikuwezekana. Wakataka kuvunja mlango ili waingie. Bwana Yesu asifiwe. Akawapiga upofu, wale watu hawakuona. Na ilipokuwa asubuhi, Biblia inasema kwamba wakamshika Lutu mkono, wakaondoka, wakaanza kumtoa katika nchi ile ambayo Mungu anaenda kuiteketeza. Dunia ya sasa inayoiona unaotembea ukijidai imewekwa akiba kwa kiberiti, muda si mrefu inakwenda kuangamia. Tunaposema habari za Yesu Kristo watu wanabeza, tunaposema habari za kuokoka watu wanadharau. Lakini nataka nikwambie kwamba sikiliza, ipo siku utayakumbuka maneno haya, ipo siku utakumbuka maneno ya Mungu, ya kwamba watu walikuwa wanasema, ya kwamba watu walikuwa wanahubiri ya kwamba Yesu atarudi, lakini imechelewa. Sikia nikwambie, malaika alipofika na Lutu kwenye bonde akamwambia, sasa imetosha, imefika wakati wa kukuachia uende, iponye nafsi yako. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama unataka kwenda mbinguni, iponye nafsi yako. Hauna sababu ya kumwangalia mke wako, hauna sababu ya kumwangalia mume wako, hauna sababu ya kumwangalia ndugu yako. Kama unataka kwenda mbinguni, iponye nafsi yako. Yule aliyekufa kwa ajili yako ambaye ni Yesu Kristo, aliteswa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili yako, alichubuliwa kwa ajili yako. Sikiliza, hakuna mwanadamu aliyekombolewa kwa ajili, aliyelipa damu yako isipokuwa yuko mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Yeye alipigwa kwa ajili yako, yeye aliteswa kwa ajili yako, yeye alijeruhiwa kwa ajili yako. Mama yangu, ponya nafsi yako. Ishi. Ni kweli mafanikio yapo, ni kweli mke wako ana afya nzuri, ni kweli mume wako ana gari nzuri, lakini anakwenda cha Mungu. Baba yangu, achana naye, fuate Yesu. Jioni ya leo Mungu anataka uiponye nafsi yako. Jioni ya leo ni lazima uponye nafsi yako. Inawezekana kuna vitu vimekushika kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, lakini lazima tufike sehemu tukatae maisha hayo na tumfuate Kristo. Katika kitabu cha Isaya 53 tutamalizia pale. Anasema, baba yako alibeba masikitiko yako, mama yako alibeba masikitiko yako. Anasema Yesu Kristo alibeba madhaifu yako, Yesu Kristo alibeba magonjwa yako, Yesu Kristo alibeba masikitiko yako. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Simama kwa miguu yako. Sijui unateseka na nini, sijui unahitaji kushika mkono. Usitamani kushikwa mkono na mwanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu tu, lakini yuko Yesu wa Nazareti. Yeye akikushika mkono hauanguki, yeye akikushika mkono hauteteleki. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika magonjwa yako ulioteseka kwa muda mrefu, yuko Yesu atakushika mkono. Kwenye biashara yako inayoharibika, yuko Yesu atakushika mkono. Yuko Yesu mtenda miujiza. Funika macho yako niombe na wewe. Bwana Yesu, nakushukuru, nasema asante Jehova, asante Bwana kwa ajili ya mchana wa leo, asante Mungu kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Mungu, ninaamini kabisa ya kwamba wako watu mahali hapa walifika sehemu akaiponye nafsi yake.
Mahali hapa
Asante Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili. Ninahitaji Bwana uonekane kwa njia yote, kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Unaweza ukakaa, mtumishi wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.